Mimi nilikuja kushtakiwa ati nilikataa kupeana 2K na mtu mwenye hata hajui jina zangu mbili kwa Big.
What?
Ukumbuki? No, alikuja akasema mlikuwa mnanigossip hapa hivi kwa live ati Sialo alikataa kunipea pesa na ameenda vacation na ka gift sijui nani.
Mimi nilikugossip Sialo. Sialo, kama nilikugossip ni labda uso na shetani. Mimi nilikugossip.
Nilikuja kushtakiwa kwako na the same lady.
Watu wa Cartoon Network.
That's why nilimblock.
Sialo, mimi Alisema ati she will be my downfall. So I want her to be, I'm her downfall right now before she becomes mine.
Cartoon Network hapa.
Sasa unafaa kwenda wapi na yeye mwenyewe ako chini.
Hadi Sialo.
Anyway, bye guys.
Sialo, funguka kama unafunguka. You have something to say, say. Don't be running away from this thing. Sialo, utalamba uso na shetani.
Kimoja amekujia gari. Lakini tunaona kuchukua gari.
Surely.
Aki TikTok, I'm the most foolish person. Guys, mimi nisha give up.
Wacha niwaambie, unaona Biggie, wacha niwaambie Biggie na Steve Nice, hawa ni watu wenye hawana siri. Wanasema vile ilivyo. Unaona? Sasa ndo mimi nimesema Lady Monique angekaa kando, hangeingililia. Unaona sasa aliingililia vita ya Biggie na nani? Aliingilia vita ya Biggie na Hadija. Angalia sasa hii Hadija wako na Biggie. Angalia sasa vile yeye ndo anaibishwa. Hewe.
Me, don't mess with me because the moment unanichokora, chai yako inakuja kwa meza. I swear to God, mimi sikutafuta watu. They can all testify to it.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Dollars. So niko nazo zimeaccumulate. Kuna moja hapo ya $48.
From $2 to $48.
Yeah.
Kwa siku.
Kwani ajui juu ya Good to Go? Na amekaa America 50 years.
Sasa si she doesn't have money to pay. Ana pesa.
No.
$6.
Like you don't know Monica.
Anyway, we continue.
Okay. Huyu ndio mwenye gari Steve, huyu ndio alicosign gari.
Na imekujiwa sasa.
Alikujiwa na boyfriend yake apparently the car All the way from Boston, the car has been repossessed.
From Boston all the way.
Lady Monique does not have access to the car.
Need her to pay the money. That's it.
So Steve, tuambie,
Anakuja kamtaani kwa umbali.
Steve na Kemi, you be the judge, I'll be the bitch.
Kuna vile kanakuja mtaani.
When How do we transfer this 10,000 that our these innocent people that were trying to help get the money back? How do we get them to pay that money back?
Saa hizi unaanza kutumika saa hizi.
I think hii story imefikia na anajua she owes the money.
Sasa
The easiest way
Amepiga block ya mkundu Steve, they cannot communicate to her, hawezi mpata kwa simu.
Si ako na information yake.
Anaonje.
Jerry 254.
Na tunakamshia naiba kuja saa hizi.
Mwite, mwite. Let us call all the witnesses. Call her.
Si unakumbuka tuliwekanga
Hey, you stepped on the wrong wire, Lady Monique. Hii inakuchoma mpaka kwa mkundu ndani. Anao Jerry, how much?
Ndio na hiyo password.
Over $4,000. Baby girl, you are stepping on the wrong fire. Mimi ningekutetea by the way. Unajua mimi ni I'm slick and slick.
Use defense.
And then kuna huyu ex wake pia.
What Biggie, Biggie, let me ask you.
Alisema ex wake ni wa one.
No.
Ongea.
Kidogo guys, kidogo guys.
Haya guys, tuende next.
Tibant. Bigi ngoja. So nini na si huyu anajua address zake na kila kitu.
But nilimwambia kitu moja, unajua kitu Steve amemwambia? That is what I told her. Nimwambia aende kwa Renton Court, aende Renton Municipal Court, report.
Yeah, that's the only way out.
They will direct her where to take that case to. And they will send her letter so long as you have their address.
Yeah. Alafu kama maybe And hizo nini, kama amekuwa hizo payments zenye amekuwa akimake and all that, alafu kama wamekuwa wakimuitisha do, kama amewa block hizo vitu zote wakieka, that will nini, watamtafuta, ataandikiwa barua na judge.
Hizo bills ziende kwake. Steve, you're coming back whether you like it or not. Wewe ndio ulianza hizi vitu za siasa. Machai lazima zianikwe. And I think kuna $1,000 best yake alikopa huyu Steve. By the way, wacha kwanza nianze.
Nilikopa, so nikakutumia.
Eh, ulinitumia so nikamtumia.
Sikia bonia kwa hapo.
Wewe si fungua, Steve usifanye hapa machua saa hizi by the way. Pia uliniambia alikutumia mtu akukopesha pesa Steve. Wacha kwanza nifunguke by the way. Si ameanza kuni si she was on me.
Wewe koma, wacha kunipiganisha.
Ulinipigia simu Steve Nice ukiniambia Lady Monica alikutumia mtu mkopesha pesa. Did you or did you not?
Jiongee.
Usijifanye machua Steve. Mimi nikicharazwa hapa na ugonjwa sijui na nini, wakiniambia they will be my downfall, I'm taking the bullets. Now I want everybody to take the bullets too. Steve, do you remember that time you called me ukaniambia she sent somebody to kopa you pesa?
Lakini ni mambo yao. Wacha
Eh?
Steve hataki
Steve, I swear to God, Steve, you're not escaping this. This has to do with you and you're involving you. Selo Queen, kama pia.
Akuje.
Haezi kuja.
Pia Sialo.
Moderators, mmetoa Lady Monique kwa block list. Alinipiga block ya mkundu, mimi nikamwongeza ingine juu yake. So tumeblock.
Haonekani, mimi simuoni.
Morning.
Sasa unajua
I mean, I swear to God, ame deactivate account. Mtafute utampata saa hizi. Ame deactivate account. Nilimwambia mimi usikuje kunichokoza cause watu watakuja kuniletea chai yako.
unajua
Okay. Tumemalizana na hi Sialo.
Bigi mbona uko na ujinga hivi?
Joy, Joy, au hata huyo mama mwenye alikuwa anasema hiyo story ya kuwa venye alimu consign ya gari, si mtu eti unamwangalia eti ni wa machai, ni mtu mzima tu, ni mtu mzima. Lakini Lady Monique na wewe unakopa sana mami. Kwani WhatsApp? Kwa nini hata wewe mwenyewe ulienda ukachukua gari yenye ambayo unajua huwezi kulipia jamani? Si ungeenda tu uchukue gari yenye ambayo unaweza lipia. Bora tu iko na miguu minne sweetheart, na unaweza tembesha. Angalia sasa hizi ni aibu gani? Unajua unamuibisha mamako, utashikisha mamako pressure bure aanguke. Sasa hizi hata mamako hasikii TikTok ni tamu. Amezoea kuona umbea za watu, sasa ameanza kuona ya mtoto wake. Anafeel aje saa hizi? Ndio maana jana umeng'ang'ania, oh, Big anatuonea wivu kwa sababu tuko rafiki na Jamie. Sasa watu wazima mtaoneana aje wivu, like seriously? Oh, kwa sababu watoto wetu they hang out together. Oh, sababu watoto wetu wanapendana. I was like, the fuck, what are you talking about? Juu hata mimi kama mwanamke niko zile za are you for real? So wewe ulijikimbilizia pale kwa Jamie ndo akusaidie labda kukulipia bills, kukupatia pocket money nini nini. Ushamaliza kufua? Umemaliza? Umefua haraka. Aki wacheni niwaambie, nafunga hii bedroom yangu na ufunguo msiingie. Guys kidogo wamenivamia. Say hi. Say hi, TikTokers. Say hi, hi. Good morning. Amchukua. Nakwambia mjukuu huyu anapenda kuniletea. Wewe vile nataka kuniangalia. Hi maybe. Hi my baby, amchukue. Aenda naye. Bye bye. Amekuwa, nakwambia mjukuu amekuwa, ameanza kukula, amekuwa mkubwa.
Alafu ameenda ameshika mwili wa nyanyake. Mumeona nywele? Ana nywele nzuri sana. Funga mlango wangu. Bye bye. Mwangalie hiyo shingo. Guys, pole. Sorry for that. Ndio maana nakwambia natorokanga kwa hii nyumba nikaenge kazini huko mbalimbali. Utaona hii room ikifunguliwa tena.
So alikuja akanishtaki ati nilikataa kumpea pesa and I went on vacation and I was gifting my friends.
Ati hebu nirudishe. Wait a little bit.
And this
Mpaka Sela kuna maneno kwa block list.
Ngoja.
Alinipiga block ya mkundu, mimi nikamuongeza ingine juu yake, so tumeblock.
Bigi haonekani, mimi simuoni.
Pia Sialo aliombwa pesa.
I mean, I swear to God, ame deactivate account. Mtafute utampata saa hizi. Ame deactivate account. Nilimwambia mimi usikuje kunichokoza cause watu
Unajua.
Bora anapenda kwa ndugu yangu sana.
watakuja kuniletea chai yako. Okay.
Uko na account
Tumemalizana na Hi Sialo.
Bigi mbona uko na ujinga hivi? Is this the same person alikuja akanishtaki ati nilikataa kumpea pesa and I went on vacation and I was gifting my friends?
Kwani Lady Monique unakopa aje hivyo? Why, what is wrong with you? Si anakopa. Murasu mama anakopa. Mpaka ulienda kwa Sialo. Kwani huyu anakaa Amerika gani jamani? Ama Amerika ina miraba mingapi? Bigi mwenyewe tunamjua Bigi huyu mlevi chakari sometimes hata haendi kazini. Lakini hatujaisikiza kesi za Bigi yoyote eti akikopa. What? No baby.
And
Mpaka Sialo kuna maneno.
Why?
this was when TikTok was new.
Sialo pia.
Bado munaendelea na hizi mashida.
Sialo kumbe pia uko na story ya kusema.
Miaka 5.
Aha, Sialo funguka.
Ai, wacha mimi niende nilale. 5 years later, mi nilikuja kushtakiwa ati nilikataa kupeana 2K na mtu mwenye hata hajui jina zangu mbili kwa Big.
Hey.
What? What?
Ukumbuki? No, alikuja akasema mlikuwa mnanigossip hapa hivi kwa live ati Sialo alikataa kunipea pesa na ameenda vacation na aka gift sijui nani.
Mimi nilikugossip Sialo. Sialo kama nilikugossip ni labda uso na shetani. Mimi nilikugossip.
Nilikuja kushtakiwa kwako na the same lady.
Kwanza anasema wale watu wa Cartoon Network.
That's why nilimblock.
Sialo mimi alisema ati she will be my downfall. So I wanted to be I'm her downfall right now before she becomes mine.
Cartoon Network hapa.
Sasa una fall kwenda wapi na yeye mwenyewe ako chini?
Hadi Sialo.
Anyway, bye guys.
Sialo funguka kama unafunguka. You have something to say, say. Don't be running away from this thing. Sialo, utalamba uso na shetani.
King'ote amekujia gari.
Oh.
Ile tunaona anachukua gari.
Surely.
Ali TikTok. I'm the most foolish person. Guys, mimi nisha give up in life.
Wacha niwaambie, unaona Bigi, wacha niwaambie Bigi na Steve Nice, hawa ni watu wenye hawana siri.
Wachaneni na mimi.
Wanasema vile ilivyo. Unaona? Sasa ndo mimi nimesema Lady Monique angekaa kando, hangeingililia. Unaona sasa aliingililia vita ya Bigi na nani? Aliingilia vita ya Bigi na Hadija. Angalia sasa hii Hadija wako na Bigi. Angalia sasa vile yeye ndo anaibishwa. Hewe.
Don't mess with me because the moment unanichokora, chai yako inakuja kwa meza.
That's how it goes.
I swear to God, mimi sikutafuta watu. They can all testify to it, walinitafuta and me avail myself when I'm available.
Let's go.
Mimi ni Mr. Available kama ukinichokora, yes.
Kichwa kubwa. Hebu kichwa kubwa.
Bora, yes.
Hebu tusikie. I would let ex tusikie story ya ex sasa.
Haya. Ex-boyfriend is the time to talk. Bring us up here.
Unajuaga huu ni mfalme, huu ni mfalme.
Mfalme come. Mfalme kuja uongee. Ulisema ati sijui kwa one time spams.
Ai, bigi, tulia.
Ati hebu mlete hapa.
Ngoja tulia, tulia ndio kwa
Ah, kama hizo simu za matakataka bana. Wewe ndio uliniambia nikuje hapa tumwage chai. Chai inakunywa na birika.
Mpaka ex wake ako hapo.
Unaenda huko. Wewe ulienda kuseti.
Oh,
I think yeye ako na hiyo spirit.
Huyu baba
Khadija,
Si huyo alimuomba pia Menas. Labda alikuwa anataka kubefriend Hadija aanze kumuomba. Tunajua Jamie ameshaombwa. Biggie aliombwa. Steve Nice ameombwa. Sialo ameombwa. Who else ameombwa? Coco poa.
fill my drink, Mera.
Okay.
Bartender.
Okay, bartender. Bartender, I sabi.
Lady Monique, uta deactivate. I swear to God, Lady Monique. You say you ulini threaten jana ukaniambia ati you will be my downfall.
Hi Gigi.
I'll double tap that word. Na nikwambie all your enemies are looking for me. Bobo hajakuja kuongea guys. Bobo hajakuja kuongea.
Nigeria 254.
Bobo was her friend. J255 hajakuja kuongea.
Lady Monique, you have one tendency and a bad character. Unakosana na watu mpaka watu wamekukopesha pesa, unawapiga block za mkundu.
Mpaka Joy Joy, hata tulisahau Joy Joy.
Kuja utetewe na wewe Jemima wako.
Mzazi wako mwenyewe.
Una
Block mpaka mkono wake.
who blocks their mama mazi? Una blockaje mpaka mamako?
Kwa homeless alikuwa anaishi kwa nani?
Nasikia si Magi biggest alisema.
Una block mpaka mzazi.
Eh, so alikuwa akaenda kuishi kwa huyo Jerry.
Seriously.
Eh, nilikuwa nimesahau Joy Joy.
Unapiga mpaka mzazi block ya mkundu.
Mkono wake.
Hapana, Jerry tu alienda kuishi kwa huyo Jerry 254.
Nitafute Njeri 254. Get all of her, please.
Yeah, amesema na clock out anakaa.
Oh, so Monica yuko
Alienda pia kuishi kwa Njeri 25, basi ndo maana ameenda kwa Jemima. Ndo maana ameenda kwa Jamie. Oh my God. Akisurudi tu Kenya na vile Kenya ni kuzuri.
Mimi leo nawapatia Lady Monique, you stepped on the wrong wire. Leo ni wewe unaungua, I swear to God. Ishi kama Big Daddy, watu wanajua naomba pombe, naomba pesa. Rent ikinilemea, nakimbia kwa Steve Nice, ambia Steve Nice.
Sasa pombe gani tuko na hii pombe yote big wewe big gani acha kuongea.
Ndio.
Pombe gani mama tuko na hii pombe yote.
Wanasema mimi ni mlevi. Na by the way, I regret deleting my text na wewe jana. Kumbe pia mimi ulikuwa unaniomba pesa pombe na kutumia, nilikuwa nimesahau. Si mimi nilikuwa nakutumia pesa pombe nikiwa live in.
Big sisi tuko na pombe hii yote hapa.
Today is that day. Leo ni hiyo siku. Aya, we boyfriend kuja uongee.
Jerry 254 boyfriend.
It's your time. Come here.
Wacha niendelee kwanza hapo hivi. Naona sina majanga.
Selo nitumie at me. We boyfriend kuja hapa uongee. Ni time yako.
Sasa kijana ni nini?
Kuja ufunguke. Si ulikuwa unataka kufunguka ama umeingiza?
Anza kuomoka, kesho yake anaenda kuangalia.
Ah, si hivyo. Kumaliza kwanza hiyo moja anakuja sema mambo gani kwanza kumaliza gari kwanza ndio the next step.
Kwanza hawa wa siasa.
Guys, niliwaambia msiuzie uoga kwa hii internet. Internet kila mtu anateseka.
Wewe ni Big Daddy.
Tesla imekuwa repossessed.
Yeye na hiyo gari.
Amesema ati
Nyumba ni low income. Baby daddy child support.
Alikuwa
hana gari.
Mamsikia Bigi.
Food stamp unaokota pesa serikali kila mahali.
Ala. Haki ni aibu.
Hata nyumba anakuanga.
Mimi kuingiza kidole kwa mkundu, I swear to
Sasa wamemwanika bila pay.
Ile nyumba unajua anaishi kwa sana na huyo boyfriend yake ndio amekosainiwa.
Nyumba pia imekosainiwa.
Yeah.
Amekosainiwa na chali anaitwa Diallo.
Si kama kwangu ati niko
We Diallo, enda ujitoe kwa hiyo nyumba because utaachwa hapo na rent yenye hutawahi lipa.
Ai.
Diallo, if you are clever enough, it's time kujitoa.
Jerry,
Upana Njeri?
niaje?
jeshi, sasa kasema jamani kwa okay.
Tuko na Big Daddy, tuko chai kumwonyesha ataamka.
Hey Joy.
Mimi nimeingia ninatoka
Kwani Njeri? Ni Njeri bigi.
Eh, hakuna machai za matakataka we kuja hapo.
He did this to divert.
Njeri, confirm ulipeana pesa ama hukupeana 2000 $4000?
Why? Nilipeana pesa sasa.
Okay, Njeri, au usikuje kwa live, ongea kwa simu. Tuambie ni pesa ngapi ulikopa Lady Monique?
Alikopesha.
Nilimkopa ama nilimpea?
How much? How much did you give her?
I don't want to expose her.
No, what do you mean you don't want to expose her? The shit is already getting up.
Mbona mnamuingililia nyinyi wote?
Because amechokonoa, ametuchokonoa, tunamchokonoa.
Anatafuta.
So do you think what she's doing to Lulu is okay? Fucking Lulu's credit.
No, it's not okay.
So why are you not calling her out? Have you called her on umempigia privately ukaongea naye?
If you don't call her out.
Mimi sijampigia in a long time,
Watu la lani.
So hujampigia na long time.
but like wewe umempigia ukaongea na yeye.
Where mimi alikuja kunifinya mkundu, amenicharaza akisema ati oh, mimi ni muongo, mimi sijui niko na news za madems wengine. She's talking about other people, she's not talking about herself.
Wewe ulimchokonoa ndio akakuchokonoa.
Sikumchokonoa, I call her out. There's a friend of ours anaitwa Mary aka Joy Joy, lend her $1,000.
Thank you, Lily.
Yeah.
So sikiza mali hizi vita ilianzia.
Sasa wewe unatafuta watu wenye wako na nini?
Jana.
Si watafuti, mimi ni celebrity natafutwa, baby girl, listen.
Unataka kuweka kwa hiyo mix. Unataka kupiga Monica na maneno za watu.
You're not listening to me. I don't need to fight. People look for me. So what happened was she borrowed money from a friend, a mutual friend that we share a mutual friend. So the mutual friend, when was not able to get her money, akanipigia simu.
Yeah.
Mary alinipigia akaniambia, "Bigi, wewe naonaga you vibe with Lady Monique. Can you please tell her respectfully to pay me my money?" Nikamwambia, "Hey, ni pesa gani?" I didn't want to get in, I swear to God, I did not want to get involved. Nilikuwa live in.
Mary akaniambia she borrowed $1,000 from her na amekataa kumlipa. Every time anampigia ashiki simu yake, anampatia excuses after excuses. When I call her, nikipigia Lady Monique, she was giving him the same excuses. Tuzime hiyo ngoma yako ya matakataka please, baby, tuongee. So the reason why I was dragged into this, she borrowed money from a best friend of mine na best friend wangu alijua namjua, so I was their go between hiyo $1,000. So akaanza kuonyesha udem madharau, ashiki simu yake, but udem anamuona she's balling, ako shisha and all that stuff. Unajua, like, I mean, ni kama uko na pesa yangu na unakaranga nyama. You owe me money and you are karanga nyama.
Hi, Shooting Star.
How would I feel? Of course I feel like you're being ignorant. You don't want to pay me the money.
Shooting Star.
So mimi nikampigia Lady Monique, nikamwambia,
Kama guys hamjatuma hatimi zenyu naomba mtume. Shooting Star naona hujatuma hatimi, lakini kwa live za watu wengine uko na ninio ya juu sana, hatimi ya juu. Na mimi kama unipendi uniambie ni kublock tu sasa utoke hapa uko kini analyze, uko kini post.
Lady Monique, uko na pesa Jojo? Aka admit yes, Jojo I borrowed money from me and nitamlipa. But nikamwambia mbona ushiki simu yake? Akasema si ati sishiki simu yake, I've just been busy with work. I'm like, okay, can you make an effort of paying that money so that she can have the easy time knowing that you're willing to pay the money? Akaniambia Biggie, nitafanya nime increase. These were her words, I swear to God, not my words. This is what she told me and I can testify to it. If I'm lying, she can come and correct me. She told me, Bibi, Biggie, nime increase child support ya baby daddy na nimepata she's working, atakuwa able kulipa either 50 or 100 per week, which nikapigia Jojo simu nikamwambia Jojo, if whatever money she's willing to pay, just work with her, because like ni understand ni mtu ako na mtoto, ako na watoto wawili US and she's, guys, people are struggling here. Mimi I'm a very understanding person, so we strike a deal with her that atakuwa anapatia Jojo $100 every week. Few days passed by, she was not giving the money, and like I'm like, yo, Lady Monique, upatie Jojo pesa yake kwa nini? She keep on complaining. She wasn't responding, she wasn't picking her calls. Na mimi ananiongelesha.
That's bad.
Mimi nikakasirika, nikamwambia maze, huyu dem amekasirika, si umpatie tu pesa yake, story ishe. Hakuwa ilipa hiyo pesa. I bet you alilipa probably $500 na alikuwa amefanya nini? Ameongelesha huyu dem on my behalf, nilinegotiate on her behalf, assuring this lady that she will get back her money. Nikacheza chini. Guess what happened next?
Never give up.
Huyu best yangu alikuwa na date one of their friends. She's dealing with something that is going on in that relationship. Now, the first person that was friends with Joy Joy is now the first person that is best friends with Lady Monique. Why would you be best friends with somebody that saw me falling down and she's not picking me up?
Uko rada? Umekaribishwa, si ndio?
Unasikia? I mean, make it make sense. Mimi I swear to God,
Unauliza yeye kamlipa Hadija na Hadija kamtafuta yeye na kamwendea. As we are speaking wako na Hadija kwa nyumba moja wakikunywa.
kutafuta Lulu. Lulu looked for me. Lulu called me. Akaniambia, Biggie, I have a story to tell. Nikamwambia Lulu, come up, tell us what is going on. Lulu aliongelesha kwa simu. Mimi niko kwa nani? Niko kwa King Mfalme, ni ex wa nani? Wa Lady Monique.
Ala.
Lady Monique alidemean boyfriend wake. Akimwambia sijui sperm zake ni immature. Unawe utakuja uongea ama nikutaraze pia, by the way.
Nani sasa mimi utanichara?
No. Naongea kuhusu Queen Mfalme. So Mfalme King, they were dating and she demeaned her, akimthreaten akimwambia atakuja kuongea live.
Ati sperms ziko immature.
Why is she not owning? Okay, mimi sina issue. The only thing I'm asking is why
Hi.
So what do you want Lady Monique to do?
can't she just own up, achukue ile responsibility ya gari, atoe udem kwa ngori mazee, asimharibie credit.
Kitu mimi naweza ambia Lady Monique katika hii story amejifunza kitu kimoja. Ajifunze ni kwamba mambo ya kukopa wacha. Lipa kulingana na ishi maisha kulingana na mapato yako. Guys, hi. Aki naona watu wenye ambao wanaingia na ma levels. Hi levels people. Gift Auntie Mwakio, angalia kitu hapo kwa live goal. By the way, unajua mimi sinanga nini, sinanga subscriber. Si leo nipate subscriber hata kama ni wawili. Hii account sina subscriber, ile account yangu ilienda ndio ilikuwa na subscriber. Guy, wenye mko na levels mkiingia hapo mnaweza subscribe. Unaweza enda kwa gift gallery, unaweza enda kwa live goal, ama pia unaweza tuma kakitu kwa M-Pesa. Asante. Anyway, nilikuwa Nilikuwa naambia Lady Monique, ishi kulingana na vile manze ninio yako inaweza. Usijifanye unataka kuishi maisha ya high class. Hata nikwambie kitu, Jemima atakuchoka. I swear, mark my words. Guys, nimerudia kama mara 10. Jemima atakuchoka na utamwona Jemima na Steve Nice, utamwona Big na Jemima, yani utabaki tu peke yako. Yani mahali umejiingiza ni kwa shimo. Afadhali kama inawezekana, toka kwa Jemima, funganya virago vyako na watoto wako, rudi kwako. Kama watoto wako watakula mchele na dengu ni sawa. Ukifika pale kwa Jemima, kama watoto wanakula prawns na michele na nini, achana na prawns za Jemima, achana na waru za Jemima. Thank you so much. Achana na vitu za Jemima. Wewe rudi watoto wako wakule mbosho na musere. Kama ni ugali na mboso na sukuma, waacha. Lakini thank you so much. Thank you, thank you. Ndo atamu, thank you so much. Angalia, wacha kuishi maisha ya hali ya juu. Unajua Lady Monique, kulingana na vile tunaona, unataka kuishi maisha yenye ambayo hayako. Baadaye saa hizi ndio umeanikwa vizuri. Unajua mimi huwa nasikiza stories zako, nasikiza stories zako, lakini saa hii imeingia. Hakuna vile hata huyu Njeri mwenye anaongea kwa simu hataki kukuanika, but at first amesema kabisa alikukopesha 4K. Mimi nilimkopesha, sasa wewe utaenda ukikopa ukikopa utaitwa mama mkopi. Na utakuwa ukione watu wakikuona, thank you so much ndo atamu. Watakuwa wakikuona wanasema fungeni milango anakuja. Thank you so much, thank you. Utakuwa wanakuona wanakusengenya. Saizi umekimbia kwa Jemima. Jemima ako na do guys, anaishi vizuri, amejipanga maisha yake, but yeye pia ako kwa kila vita. Jemima pia si mtu mzuri. Jemima ni yule mama wa kuma na kupuliza. Anakung'ata ha, uf, yani yeye ni panya bukwa. Yeye ni panya bukwa. Unaona historia ya Joy Joy na Lady Monique walikosana kwa sababu Joy Joy alikopesha Lady Monique. Jemima alikuwa best ya Joy Joy sana. Hata nakumbuka when they were planning to come to Kenya wakiniambia vile wanakuja kunivisit tukiwa katika TikTok, nilio WhatsApp call. Mimi najua hiyo nyumba Jemima vizuri, ndio maana nawaambia kuna hela zake, na ndio maana nimemuita mtu wa kuuma na kupuliza. They were laughing together with Joy Joy vizuri. Joy Joy anapitia. Simama na mwenzako wakati ako na shida. Simama tu na mwenzako, mpatie ile shoulder to lean on. Sasa mwenzako akiona shida, unamchukua adui yake ndo unambefriend. So unataka kummaliza kabisa. Ai, lakini hiyo kukopesha yake imezidi Mwajuma Wangare. Kama pia wewe kuna hiyo tabia, punguza mama. Hautaenda ukope Bigi, hautaenda ukope Adija, hautaenda ukope Queen A, utaenda kukopa Menase, utaenda kukopa Joyjo, utaenda kunikopa, alafu useme that is normal. That is not normal. Hiyo ni ugonjwa. Lakini mimi nikiona rafiki yangu mmoja naweza mkopesha ama wawili, nimeweka standby wa kukopesha na wao wakiona shida, mimi niambie ni nani amemkopesha. Aya, tuseme si umesema kukopesha majuni normal. Lady Monica amekopesha nani? Niambie ni nani amemkopesha, tusikie hata mimi aseme hata mimi nilikopesha Big Daddy, hata mimi nilikopesha Adija, hata mimi nilikopesha Jojo. Hakuna, yeye ndo mkopi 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 mkopi. Hiyo is not normal. Hiyo ni ugonjwa bro. Hiyo ni ugonjwa. Alafu tena unakopa na ulipi, kulipa kwako ni matanga. Kulipa. Ndio maana hata watu wengine huogopa kukopesha watu because anaogopa kuharibu uhusiano wako na wake. Kwa sababu kuna watu wengine ukikopesha hawajuagi kulipa. Na kuna mwingine unamkopesha analipa one touch. Hiyo it's okay and it is normal. Mimi leo hii unikope, uniambie next month nikipata mshahara na kulipa, na next month ifike unilipe pesa yangu. Of course hata kesho ukiniambia nikukopeshe nitakukopesha. But hakuna vile ati nikukopeshe ukope huyu ukope huyu ukope huyu, alafu everyone anakuja analalamika hujalipa mkopi wake. Hapana, hiyo it's not normal. Kwake it's not normal. Nimekataa hiyo, yake ni ugonjwa bro.
Credit is everything in the US.
Hey.
Hello?
Tibant.
Haya, tunaenda ninio 5.
Wait. Chai ni chai. Nobody is above the tea.
Nobody's above the tea, Steve. Let's go. Let's stick to the tea. Thank you.
Anaendelea kudiga another hole. Dig more holes.
Steve. Steve bana, by the way, Steve sikia.
Yes, bana.
Usijaribu bana kutetea ile Monique. Kwa hata wewe kuna time ulikuja ukaniambia. Wacha sasa mimi sitaki lawyer, mimi nasema ukweli.
Simtetei, no, simtetei, amesikiza Biggie.
Huyu Steve alinipigia simu akaniambia Lady Monique na best yake walimapproach akawakopesha pesa. Huyu Steve ndiye akaniambia Bigi lipuka.
Asikie.
Pesa yangu
Asikia. Mbona yeye ndo anakopa? Mbona tusisikie alikopeshwa? Guys, are you even getting my whatever?
Kwa nini tusisikie Lady Monica amekopesha mtu fulani? Mbona ni yeye ndo anakopa? Why? Lady Monica, uje utuambie uko na ugonjwa gani? Ehe.
Tumiwa $1,000.
Si Lady Monique, hiyo nayo nitasema ni si yeye.
Uliniambia ni best yake. You told me she introduced you to her friend.
Yeah, but okay, yes, that part.
So if it was not for her,
Ameniuliza swali wapi? Yuko wapi bwana Chinedu? Amesemaje? Sijaona. Unajua mimi nasoma tu kidogo kidogo. Si concentrate na ni zote. Ameniuliza akasemaje? Bwana Chinedu amesemaje? Hey, kwanza juzi ama ni lini Chinedu ndo alinipigia simu akisema nilikuwa namcharaza. Mimi nilikuwa si mcharazi. Wewe bwana Chinedu, ngojeni kidogo guys, commercial break. Baba mwenye nyumba ameingia. Ngoja nirudishe nyumba.
Her skin does not
Shemegi wa mataifa ameingia. Nani anaitwaje? Ako wapi? Bwana Chinedu. Acha nikwambie kitu kimoja. Mimi I was sitting and the people came and started, you know you don't know Swahili. Let me speak English so that you can understand. Hata mimi sijaona hiyo comment section. Guy, hata sikuona wallahi. Okay, let me speak in English so that we can understand each other. You know, this is what people came and said. Mi nimeona. Mi sijaona. Walai hata mimi sijui nianze kuvaa miwani. Kwa si ati sioni, like nianze kuona hizi vitu zikuwe kubwa kubwa. Can I speak in English or can I just explain myself in Swahili so that you can understand very well? Anyway, mimi juzi nilipigiwa simu na Chinedu. Chinedu, mimi nilikuwa kwa simu na mtu long call, na huyo mtu alikuwa amenipigia direct call from US, United States of America. Because tulikuwa tunaongea naye kwa WhatsApp na ilikuwa inakataa. So we decided, like akaniambia wacha nikupige direct. So mimi nikawa naona namba nyingi zinanipigia zinanipigia zinanipigia. So nikaambia huyo mtu ngoja nishike hii simu nijue ni nani anaongea. Cause hizi namba zimekuwa nini no name ni hizi like namba zenye sijazisave kwa nini kwa call list yangu. So nikashika. Hello? Nikamwambia hello, ni Chinedu auntie, nilijua utashika namba yangu. Nikamwambia mimi Chinedu hata sijui namba yako. Ati ulikuwa unaniongelelea? Nikamwambia mimi hata sikuwa nakuongelea. Ati ulikuwa unanicharaza. Nikamuuliza Chinedu, mimi nikucharazie nini? Nikajaribu kumweleza, nikamwambia ilikuwa si mcharazano. Sasa wache nieleze because alianza kutaka kusikiza. Nikamwambia hata hivi saizi nimehold mtu amenipigia direct call from US, wache nimalizane naye then I'll call you back. Then I called her back, she didn't pick up my call and I said it's okay. Hata nilikuwa nikuje niseme jana nikasahau. This is what happened. Ile juzi tulikuwa tumeketi hapa, mtu akakuja akasema bwana Chinedu alienda wapi kwa Gashungwa. Chinedu akaenda wapi matangani? Ndio mimi nikasemaje, maybe walikuwa wamekosana na Chinedu, maybe Chinedu aliambiwa asiende matangani. This is what I said. Maybe Chinedu aliambiwa asiende matangani. Chinedu na ile kichwa chake akaamua kufanya nini, kwenda matangani. Na nikasema labda bwanake alimwambia, si ushaenda Montezuma, umeenda umeona mwili na umesindikiza, si at least, ai, nikiongea kizungu haitaeleweka vizuri. Si at least wewe ushaenda matangani, kana bwanako, at least your husband amekuja all the way from United States of America, mpatie ile time, unaelewa? Cause hakai hapa eti Kenya milele na milele. Hivyo ndo nilisema. Then watu akaniambia, Mwakio unaongea nini auntie wewe? Hata usiongee chochote because hata ile siku bwanake akikuja walikuwa wamekosana. Wacha nirudie tu vile ilikuwa because mimi huwa nina interpreter kwa kichwa. Siongezi wala sipunguzi. Hai Gitonga, siongezi wala sipunguzi. Unasikia? Wakaniambia auntie unaongea nini? Hata ile siku bwanake alipokuja walikuwa shakosana. Hata ilisemekana huyo bwanake alienda Thika. Mimi hata sikuwa naongea, mimi hata sijui. Nikasema he, auntie kwani wewe huna habari? Ndio nikamwambia hata mimi kama mwanaume nitasikia vibaya, maanake mimi sikaigi Kenya. Bibi yangu amejipa shughuli, unaweza fikiria yeye ni wa familia ya hiyo mwenda zake nani hiyo yaitwaje huyu mzee Tupatupa. Alafu kuna mtu akaandika hapo, huyo alikuwa ni bibi ya Tupatupa labda. Unaona, mimi nilikuwa naangalia tu hizo comment section. Mimi siwezi danganya. Kwa nini nidanganye? So kwa nini mnanilimbikizia mambo yenye ambayo yako? Mimi siingiliagi watu. Unaona, mtu mwingine akasema kwa comment section, labda wewe ndo bibi ya Tupatupa. Mnasema ni Nyakware, labda ni Chinedu. Mimi nikasema hapana, bibi ya nani Chinedu bwanake ni nani? Ni nani? Why poke my name? And then nikaambiwa walikosana hata tunavyoongea. Hata wakati Chinedu alikuwa matangani alikuwa amefura kama mandazi. Sikiza Chinedu. Watu wanaandika kwa comment section. Sikiza vile alisema, alikuwa amefura kama mandazi. Nikauliza alifura hivi ama ama. Wakasema hizo zote auntie. Nikamuuliza alifuria nini? Alifura kwa sababu bwana hakuenda hata kumchukua bwanake airport. Yeye ndo ameng'ang'ana, anasema jeneza likae color blue, nguo za matanga zikuwe red, watu wavae purple. Hata yeye ndo akamconfuse na bench akamwambia avae red. Nikamwambia jamani, wacheni hayo mambo yote. Mbona mnaongea vitu zenye ambazo hazipo? Akasemekana alikuwa too busy kwa hizo matanga, ndio maana bwana akashukia akashunga. Nimedanganya ama nimesema kweli? Niambieni mimi nimekosea wapi mtoto wa Mungu jamani? Hey, mimi nimekosea wapi sweethearts? Jamani mwiteni Chinedu. Why call my name? Just come and listen, bro. Mimi I don't talk ill about people. I just say what it is. This is what people were telling me. You see they're laughing because they're the ones when you walikuwa na insight. Mimi hata nilikuwa nasikiza vile watu wanaongea. Mpaka mwingine akasema ati Chinedu ndo alifanya vibaya anaka vango ya red kwa sababu yeye ndo alikuwa anapanga nguo za matanga. Mimi nikauliza kwani ilikuwa ni Valentine? Watu wakasema hapana auntie, ilikuwa si Valentine. Nikamwambia okay sawa, let's wrap up to the next topic. And that is what we say, na tukamaliza. So mimi kupigiwa simu nikiambiwa nimeanza kucharaza watu, I was like, are you for real? Mimi guys siku hizi hata nacharazanga watu. Asikia watu wanasema walikosana. Mimi hata mtoto wa watu hata sina habari. Eh? Mimi vile nataka watu wapendane, na vile huku soko ya kupata mapenzi ni ngumu. Eh? Haki ya Mungu ni walevi walikuwa ni nyinyi peshi. Nyinyi ndio mlikuwa mnaongea vitu vyenu. Mimi nilikuwa siongei. Lakini Chinedu anaambia eti mimi nilimcharaza. By the guys, wacheni niwaambie. Nyinyi watu wenye huwa mnapigaga watu simu. Endeni muambiege watu ukweli. Enda hata useme comment ya Auntie Mwakio wanakusengenya, lakini si uende useme eti mimi nakuongelelea. Unaona sasa umeenda umeambia my brother kuwa mimi nilikuwa nawaongelelea. I cannot do that. You are my brother. Hata ile siku nilikwambia uninunulie wine, ukaniambia utanunulia wine, Chinedu akaenda akakufinya mashavu akakwambia usininunulie. Nikasema haizuru, maana mimi sikupei kipochi manyoya yaikubalika na yaeleweka. Mimi siwezi kuja kubishana na bwana ya mtu. Are you getting my point? Nikasema sawa. Nikasema haina shida. Mungu yuko, hata mimi nitapata wangu wa kununulia mwaini. Nikasema hivyo na roho ikatulia, lakini kama ingekuwa ni mtu mwingine angekuja angekuburuza, aanze una wivu, una nini? Lakini nikakumbuka mimi sivuangi chupi. Wewe ndio unasulubiwa kwa kitanda peke yako. Nikasema sawa. Unaelewa? Na hayo ndo maneno yangu jamani, mimi sina issue na mtu yoyote yule. Asanteni. Turudi kwa topic yetu Big Daddy. Hata mmenitoa kwa topic.
Wanadinyana people.
I hope nimemjibu vizuri. Hey, jamani.
Ama
What does
Amesema ati mwende kotini, ati mpeleke kotini hata
mimi mambo ya gari na kudinyana inaingilia wapi?
Acha tuanze, wache tuanze hapa. Hapo mmechanganya. Ngojeni tuanze.
Very serious lawsuit.
Biggie, Biggie, Biggie,
She could not even say it.
Ngojeni.
Biggie, nimeongea na siusikize.
Okay, ball on Jerry. Ah, Steve Nice unasemaje?
Biggie, nimeongea na Demonic, tumeongea na yeye na amesema hizo pesa alishaambia huyo dem na ati hatalipa, na amesema instead ya kushinda hapa TikTok ampeleke kotini wakutane huko, but amesema yeye hiyo pesa alipi.
Yeye alianza vita. Sasa Steve, we don't choose weapons for you.
Sasa si hiyo,
Yeye ndiye alikuja alisema it will be my downfall, right?
lakini pia huyo already simesikia kuna chai yake kwanza. Hebu nikwambie, simesikia kuna chai yake alikulana na watu akapigwa picha zikatembea Seattle mzima.
Ati nani alipigwa picha akasema yes, sijasikia. Ati what?
Huyo dem mwenye ako hapo hivyo anamwaga chai ya nani, ati juzi amelala na bwana yenyewe akapigwa mapicha zinatembea
Siwezi sema saa hizi Monica.
Hebu muulize hizo.
Steve anakusikia, I swear to God. Steve, unajua mimi ni mpenda ukweli, mpenzi wa Mungu.
Hii ni chai, si unataka chai?
Same thing and the boyfriend is here. Come here, come here, come here. Come here. We Jerry pia wewe ni kama una defend. You are not saying the truth. Jerry bye. Shikilia mkono yako unapiga Kuja come here.
Ni chai. Tulisema nobody is above the tea. Unaleta chai yako inageuka, tunakugeuka.
Nakuja. Come here.
Big ana tattoo mzuri ya mkono, nimeiona.
Ako hapa.
Ana tattoo mzuri mpaka anani inspire nataka kuchora tattoo hapa. Lakini I think inakaa nzuri kwa machali. Mimi labda ning'ang'ane na huku. Ana tattoo supu. My storm is over. I've seen you baby.
Steve, usikuje ku divert story because I know you sympathize with that.
Leta No, no, namuuliza.
Ndio huyu hapa hapa, hebu ongea.
We Steve Knight, saa hizi mi najua Monica vizuri sana. Hakuna kitu saa hizi haizi sema. She'll say anything. That's it. So alipe gari Hakuna kitu kama hiyo, aende alete na aache kushinda naongea
So it's not true.
Na anataka kuja na paperwork.
ujinga mzima. Anataka kuja na paper wa kama anataka kuja na pepa wa kama
Au kulala na mna bwana wenyewe.
Sina kuja na paperwork.
What does
si akuja.
Amesema ati mwende kotini, ati umpeleke kotini hata
Ah, mimi mambo ya gari na kudinyana inaingilia wapi?
Na simu pesa yenye ana kwa Tesla na kudinyana
Kwa hivyo
Eh, inaingilia na wapi?
inahusiana na nini?
si chai ni chai ama?
People have hata mimi nilisikia alicheat na kijana wa 28 years old.
Ati?
Who cares? Mi niko hapa juu ya gari yangu, I don't care.
Wewe Steve, wewe usilete stories za sex hapa. Kwa sababu usifanye niandike Jemima. Jemima anasikia alidanganyana and Wamboi can testify to this. Wacha nipige Wamboi simu. Si mnataka chai sasa.
Ala.
Mimi leo nimeamka nimekuwa team master.
Jemima na we pia
Wamboi anasema Jemima alidanganya Vini, anamdrop kwa job, akaenda kukulwa na chali fulani Federal Way wa 28 years old. Si mnataka chai?
Kudinyana mimi nitaleta my evidence.
Watu wanadinyana, people have feelings and emotions. Kama unasikia kutekerenywa, tekerenywa. Daisy, shukisha
Mwambie asiende hiyo route. Tunajua vile yeye kwa
don't go.
Asiende hiyo round.
Ooh, anadinywa kwa parking lot. I cannot.
Asiende hiyo
Asiende hiyo route.
anadinywa.
Umesikia maneno Steve Nice. I don't even want to listen to that. That is too much for my ear. We boyfriend, utaongea ama we umetap out. You're another fucking card, bro. I can't believe this. So umeruka saizi wewe saizi una story ya kusema.
na kudinyana na mabeste wa
Nasikia kwanza amedinywa mpaka na machokora kunishinda na mwangalia anasema mimi ulikuwa unaniuzia skincare routine na your skin does not care.
Like hati mimi nauzie skin care routine na uso wangu iko na milima na mabonde. Aki ya Mungu, aki ya Mungu, Big Daddy, stop this. Aki mwacheni sasa. This is too much, bro. Oh my God. By the way, silimwambia niliona hiyo sura yake. By the way, I've seen her face. Ndio maana hakuweza, alikuwa ameweka hii filter. Alafu hii filter ilikuwa inamtoroka. Alikuwa ameweka hii filter. Why you scared? Alafu unajua hii filter sijui unaona ukifanya hivi inakutoroka. Sasa alikuwa inamtoroka. Ilikuwa inamtoroka hiyo filter. Imagine. He, hi mama.
Boyfriend, utaongea ama wewe umetap out. You're another fucking card, bro. I can't believe this. So umeruka saizi wewe saizi una story ya kusema.
Na kudinyana na mabeste wa
Nasikia kwanza amedinywa mpaka na machokora kunishinda na mwangalia anasema mimi ulikuwa unaniuzia
Wakio mwenye ambaye amesema Bigi ameshataja, alisema hiyo person X kwanza, alafu then akasema ni Jemima. Ati Jemima alimdanganya Vini. Vini ni bwana yake by the way. Vini Lukaka. Alimdanganya ati sijui akamdrop somewhere, then alipomdrop Vini akaenda kwa sijui kwa nini hiyo mmesikia, mimi sijui hizo majina zenu za Amerika, but I'm trying kujifundisha. Akaenda kadinywa na jamaa wa 28 years old. Lukaku hiyo hivyo. Wajua, wacheni niwaambie kitu kimoja. Hawa watu when they are friends they do things randomly. You see, hata nyinyi mnafikiria Biggie amelala na Hadija. Biggie hajalala na Hadija, bali Hadija alilala na mabese wa Biggie pale. Are you getting my point? Amesema one, no, amesema 28 years, 128, 128. Izoni be yolola na hilo jina lako lirefu. Izon baby. Izon baby Yola. Can you be serious? 128 una wazimu. 128 hata anaona. Sio ni mtoto mdogo, hata matako anaoshwa, hata mboro hii kama amekuwa makorotanya. Hata nyama za huku nyuma hata ukiulizwa hii ni mboro unakataa imenyauka. 28. Wewe mbona unalala kwa class? It's 28 years old, baby girl. Let's listen.
skincare routine na your skin does not care.
Na kupaka watoto koroga.
Sana kumuona kuleta hiyo.
Guys, Chokora Big Daddy at your own risk.
Mambo ya kudinyana.
She's been doing skincare routine and her skin does not care.
Kwani hadi
Ukisikia mtu anacheka sura ya mtu hivyo, unajua wao wamekutana. Anajua vile inakaa. Why adabu?
Tuko na ma evidence.
Wait. Chai ni chai.
Guys, mkimeet watu, meet at your own risk. Ndo watu wengine hawatuangi makeup 24/7 because you don't The way, like, punguzeni hizi filter kama we ni mtu wa kumeet watu, because people will ask you, ai, mbona huyu anakaa hivi, mbona huyu anakaa hivi, mbona huyu anakaa hivi, mbona huyu anakaa hivi.
Nobody's above the tea.
Nobody's above the tea, Steve. Let's go. Let's stick to the tea. Thank you.
Anaendelea kudig another hole. Dig more holes.
Steve. Steve bana, by the way, Steve sikia. Usijaribu na kutetea ile Monique. Kwa hata wewe kuna time ulikuja ukaniambia what does that mean?
Simtetei, no, simtetei, amesikiza Biggie.
Mimi sitaki lawyer, mimi nasema ukweli. Huyu Steve alinipigia simu akaniambia Lady
Nakwambia hapo kwa mawigi unanigusa, lakini mimi nina nywele fupi, baby.
Monique na best yake walimapproach akawakopesha pesa.
Nini?
Huyu Steve ndiye akaniambia Bigi lipuka, pesa yangu zijatumiwa $1,000.
Mlango mwangu.
Si Biggie, si Lady Monique, hiyo nayo nitasema ni si yeye.
Uliniambia ni best yake. You told me she introduced you to her friend.
Yeah, but okay, yes, that part.
So if it was not for her, would you have sent your money?
Ongeza kwa kitu.
Yes or no?
Koma sasa umenigeuzia na mimi nilikuwa nakusikia straight.
You did not. Well, hey, Steve, hold on. You did not know the friend. Ulipatiana pesa because ni yeye alikuja kupeana.
Pepo wangu amelala, sitaki kumwamsha, wacha kumwita.
Steve, hii chai haipoi leo ama kesho kutwa. Hii chai tutaendelea mpaka next year. Lady Monique anashinda hapa kituuzia uoga
We tunaelewa, unajua Steve Nice kwa nini hawezi piga nduru? Cause Baby K amelala. Unajua siku hizi ameanza kuletwa kwa nyumba sasa Steve Nice. Jamani, wameenda kuchira mtoto wa Samir. Ai. We jamani, Mwenyezi Mungu sungetupatie utajiri sisi wote tuache kuteseka, ndo watoto wetu wakuwe watu wakubwa sasa, ndo tuanze kutafuta mboro. Unajua kwa nini ana whisper? Ndo asiamshe mtoto wa Samir as we are speaking. Wameshindwa wako zile za why we paying the hotel and we have a house and I'm paying the rent. He? Game wadhani. Anaenda. Anaenda ni ile tu anaogopa kufungua kamera aonekane ako hapo, mtamuingililia. Mtasema ameenda kuchira mtoto. Hi Steve my friend. Good morning. So unajua tuko Kenyan time together. Najua sasa umeamka.
na anateseka kutushinda.
Big.
Alipe pesa Tesla.
Yeye alikuwa anamcharaza the other day ati sijui alitoa masiri za huyo Monica ati
Ati mtoto si wa Samir, ni wa nani? Mtoto wa Samir, mtoto anafanana na Samir. Mpaka hata yuaongea accent ya baba yake. Ya Amerika, sijasema ya Kikisii, ya Kiamerika. Koma.
sijui akiwa kwa nyumba yake.
Hey, thank you for refreshing my brain.
Sasa anasema nini hapa?
Steve, wacha nikwambie kwanza.
Hebu turudi hapa nyuma.
Friend.
Okay, yes, that part.
So if it was not for her, would you have sent your money? Yes or no?
Koma sasa umenigeuzia na mimi
Nana.
You did not.
nilikuwa nakusikia straight.
Well, hey, Steve, hold on. You did not know the friend. Ulipatiana pesa because ni yeye alikuja kupeana.
Pepo wangu amelala, sitaki kumwamsha, wacha kumwita.
Alisema mtoto afa akachange akasema baby. Kuna mtu kumbe amesikia. Na huyo wetu mkimsikia analia jamani analishwa. Lakini kimlisha mimi ananyamaza. Wetu naye hapendi kukula. Ajue analishwa nini? Nimchukue nimlishe. Sasa nikimchukua nimlishe udaku nani atawekea?
Steve, hii chai haipoi leo ama kesho kutwa. Hii chai tutaendelea mpaka next year. Lady Monique anashinda hapa kituuzia uoga na anateseka kutushinda.
Bigi.
Alipe pesa Tesla.
Mtoto wa
Yeye alikuwa anamcharaza the other day ati sijui alitoa masiri za huyo Monica ati sijui akiwa kwa nyumba yake.
Hey, thank you for refreshing my brain.
Sasa anasema nini hapa?
Steve, wacha nikwambie kwanza. Lady Monique alinipigia simu akaniambia vile umeenda kwake umemrecord na boyfriend wake, huyo boyfriend wake alikuwa
Sasa si basi muache niende. Cause mimi nikimlisha mimi umuongelesha nini? Mlete! Halo! Hey! Neema! Mtoto anafanya anakula. Amemaliza. Alikuwa anakula nini? Mumemaliza kumlisha? Eh? Mumemaliza? Ashamaliza. Basi alikuwa ameshiba. Ameanza kulia huku mwisho mwisho. Mwambie wamlete wakimbalisha sawa?
paka mkorogo kama yeye. Do you remember that time? Alipe pesa Tesla.
Yeye alikuwa anamcharaza the Other day ati sijui alitoa masiri za huyo Monica ati sijui akiwa kwa nyumba yake.
Ni mdogo.
Hey, thank you for refreshing my brain.
Sasa anasema nini hapa?
Steve, wacha nikwambie kwanza. Lady Monica alinipiga simu akaniambia vile umeenda kwake umemrecord na boyfriend wake, huyo boyfriend wake alikuwa anapaka mkorogo kama yeye. Do you remember that time?
Haki Lady Monique.
Ongeza shoto, ongeza shoto, oh my God. Wacha nioge nikunywe.
Guys, sasa niwaambie ukweli.
Hebu acha mimi nikapike breakfast, tutaonana baadaye.
Mimi na Steve sisi wasengenya hapa TikTok. Steve alinipiga simu akaniambia Biggie. No, Lady Monique called me first. Akaniambia Big Daddy, Lady Monique really disrespected me. Nikamuuliza what happened? Lady Monique namniweka kaanza kufunga. Akaniambia, oh, Steve anakuja kwangu, ananirecord. Kupiga simu Steve akakuja nikamuuliza Steve, ni nini ulifanyia Lady Monique? Ati oh, sijui tulikuwa tuna small disagreement. Lady Monique akaniambia vile Steve alienda kwa record. Steve naye akakuja akaniambia alienda huko akapata mkongo mrefu anapaka mkorogo.
Haki mkongo mrefu.
Okay guys.
Na unajua Steve alitoroka kwa hiyo live.
Lady Monique, hii game mazee imekushinda mazee. You cannot fight internet wars.
Unajua Steve ametoroka kwa hiyo live. Mkongo.
If I'm lying, I swear thunder in strike. Maybe the only people I feel sorry for, let me be serious for once. The only people I feel sorry for ni watu walimkosenia gari. Guys, concerning a car, you lose your credit, it fucks you up. Lady Monique, cooperate, lipa deni yako pole pole, wapatie payment plan hata kama ni $40 a month.
Haki Biggie.
Huyu dem usijeopardize credit card, credit score yake because of your selfish gains.
Hivyo ndio unajua alimuingilia Kapesh.
And that is the problem with you. Once umejua umefuck up people's life, you start being arrogant, you start acting like you don't give a fuck because somehow wewe na mimi we are the
Anaanza na mambo
Biggie has nothing to lose.
same group. Una act like wewe you don't care. Mimi I don't care because of specifications.
Ati Menase amesema amefungua live kwa sababu ya live yako. Ai, sasa mimi nimefanyaje? Mimi I'm just listening to the audios. What have I done again? Anyway.
Unasema ati oh, wewe mimi I'm even handsome with some more than some of those men that you're simping. Uambie kama bwana wako ulikuwa unanisimpia nikitumia
Oh, they want to divert, he said. Why are they diverting? Wacha tusikie ukweli. Guys, ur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 u. Kujeni msikie. Sasa hivyo ndo watatufanya tuite watu. Msinifanye nikangojea watu wakafika. Mimi nasikiza hata recordings. Poa guys, poa guys. Alafu guys, naombeni hatmiz. Kama hujatuma hatmiz, naomba utume hatmiz, na kama hujanifollow naomba unifollow. And kama uko na gift ni sawa, nashukuru alhamdulillah. Unaweza cheza na live goal hapo, unaweza cheza na gift gallery, unaweza cheza na M-Pesa. Thank you. Mmetoka wapi?
pesa ya pombe gasi takataka ya municipal. Hiyo mkorogo paka kwa knuckles.
Ni hapa.
Have one color, usikue Fanta na orange at the same time, black currant na orange. Be one color. Gasia wewe. You started a fight that you cannot finish. Na umesema unanipeleka mbele ati you be my downfall. Baby girl, I dare you. Twende kotini mimi na wewe. It will affect me more than it will affect. Na mimi ujue na niko naona kwa na pesa watakuja kunitoa jela. Wakina Khadija. Na sasa nimepata nani? Nimepata Lulu na bwanake. Na niko na nani? Na niko na ex wako. Wakisikia nimeshikwa. The only bail naweza pata napiga Lastborn simu. Lastborn anatoa $2000 nitolewe jela. In fact, si hata 2000. The bail unapewaga 10% off. Probably $700. Mimi ni wazimu, mimi nilishajiamini. Lady Monique, I dare you. Saidia udem alipe we kesho mnifuate twende downtown.
Excuse.
I'll show you guys, tutaenda downtown wapeleke kwa hizo ofisi, mjitoe atumiwe bail.
Oh, Judy.
Wache mrambe vile nataka kumramba. Leo umejua tumekupiga 21-0. Utakuja kuongea mheshimiwa ama umetap out?
Ama ametap out. Ameogopa.
Before nifungue faili ya Khadija, mkisema Khadija alikunya kwa kitanda. I want to clear that one too.
No, hapana. Hiyo usiende hapo, usiende hapo.
Wacha kuja kwa hii. Wacha kuja kwa hii tujue ni kuja.
We are clearing things up. Usiniambie what to say, by the way.
Ndio kuja hapa tujue ni kuja.
Leo nimekuja ku clear the air.
Khadija. Alikuenda
Are you talking mama uongei?
Alikuja.
Huyu zake zimenaice, achana na yeye.
Huyu pia aliambiwa ati sperm zake ni zile weak weak. Unaona zile pre-cums.
Ngoja.
Hey, by the way, mimi usinipange, ukitaka niongee naongea.
Sio, lakini cheki ilikuwa siku nyingine.
Alisema ati sperm zako ni pre-cum. Zilikuwa pre-cum ama zilikuwa zile
Zilikuwa mingi.
Zilikuwa
Zilikuwa excess.
ama uligiza tu kichwa hivi Pia ni kama ulikuwa umelewa hiyo siku.
We, si watu mnatombananga nyinyi. We, si mnadinyana. Hey. Alafu naongea na watu wenye ambao mnapaka mkorogo. Kama unajua knuckles zimekushinda, come to mama. Lakini ukikuja ujue unakuja na 40,000 kuendelea. Nikutolee hizi knuckles zote uache maibu madogo madogo, si ukienda kwa party unafunga mikono hivi ama saa yote mkono umeingiza ndani ya jumper hivi ama nini, unaogopa? Hapana. Tuko na mafuta ya kutoa sugu, lakini sio mimi nauza, but ninakupeleka kwa mtu mwenye ambaye anauza. Na kama haitatoa njoo unianike, because mimi wasiogopi like as in si siogopi, like siwezi kudanganya. Sawa, hizo sugu lazima tutatoa. Alafu pia nimeona Lady Monica hapo umechomeka sana. Hapo umechomeka, hapa kwa sideburns umechomeka, uko na makolokolo. I think the last time I checked uliniambia gani kusaidia na mafuta, but sijui kuliendaje. But nilikuwa nikikupatia face routine yenye utafanya and those things zingine utapata huko Amerika, zingine ziko huko Kenya. Nitakutoa hayo mabakabaka ndo at least uache kukuja like you want to show your face but you are using a mask to cover yourself. You should love yourself guys. Alafu mkorogo jamani, ina mambo yake. Mambo ya kupaka mkorogo na uko na hasira utakuwa mweusi baby. Mkorogo saizi hata ukipaka hayo mafuta haezi shika because uko na stress. Uko na stress ya big, amekucharaza, amekufanya 40K utapaka for 3 months. Na by the time ile mkebe ya kwanza imeisha tayari umeshapoteza knuckles. Unaona? Na mkorogo itakagi hasira, mkorogo haitaki stress. Saizi hata ukipaka una waste hayo mafuta. Ache tusikize.
Mwenye precum ndio ule huko. Hello?
Haya, twende next.
Sikiza mfalme, mfalme si time ya kujifanya. Don't be holy Joe. When you're being demeaned, you're being demeaned. You gotta speak or keep silent.
I keep silent.
Okay, keep silent, you're a coward. You don't want to hold responsibility of what you said. So let me tell you one thing.
Oh, it's okay.
Si ameamua kunirusha chini ya basi, turushane chini ya basi. This is what she told me about you and I'm saying the truth when she comes to see me. Aliniambia amekuja hapa. Sijui maybe mama wako has abandoned her daughter. You're the one taking care of her. She doesn't like the way you're moving around with the girl. Umeenda ulevi, unaenda na mtoto. Mimi nafunguka. Mimi guys.
Sasa Big Daddy unakuja kwangu kiongo na hivi vitu.
Mimi ukinirusha chini ya basi. Just listen to me. Can you just listen to me? You're not paying attention. Paying attention is well sometimes. This is what she told me about you.
Amenyamaza.
Si ameamua kuburn bridges. Guys, we are not burning bridges. We are burning the whole house. After hii, either tuko na insurance ya kutafuta nyumba ingine ama sisi wote tukue homeless. Tutafute serikali tusaidie. Sio ni Kalija mlisema likunya kwa shita kidini.
Sasa nikwambia mimi ati sasa naenda Doreen Big Mate.
Why you no?
No, Big Mate. Si Big Mate. Big Daddy. Cheki sasa hapo unaenda ulevi na mtoto wangu na nini?
So okay.
Si uende ujiongee.
Bro, I'm saying this respectfully. Lulu, what's your name?
But
Ocho, I swear to God, I'm not making up stories and I'm saying you guys respectfully. Me and Dominic, we used to kick. We used to kick it.
Nilijua through Monique.
Alikuwa anakuja kwangu. She even used to come to my job. The last time nilimuona, she dropped her two kids at my place, a boy and a girl. I drove with them all the way from Renton to where?
And that's the day I came with my ex-boyfriend.
To Lacey. Nilikuwa nimelewa kama chakari. Au alikuja na alikuwa na gari yao.
Me and my ex-boyfriend.
Mazee nilikuwa naendesha watu. I swear to God I was praying.
And I wasn't even happy.
If I would have been pulled over by cops, ningepata DUI na hao watoto wangechukuliwa na social security services.
Yeah. Yeah, that was crazy. Yeah.
They would not even wait for the mom to come. They'll be like, you're driving back. You're driving drunk with kids in the back. They didn't even care about that. Yeye alikuja huko baadaye amevaa dress, ameenda ameoga, amepiga maizo maperfume zake za Dollar Tree, akipaka makeup yenye layer 15, amekuja hapo na mguu zake kombo na anasahau ku Manicals still will reveal whether umepaka mkorogo or not. I'm not here to demean her. This is what she told me about you.
By the way, ladies, nauza nini? Nauza pia foundation ya kupaka knuckles. Unajua sometimes ukianza kupaka mkorogo, hii kitu ni kama ni sugu, haitoki haraka. So kuna foundation, usisahau ukapaka foundation ya sura and then ukasahau ya kupaka knuckles. So ninauza hiyo foundation ya kupaka knuckles 150,000 na ni kitu utakaa nayo tuseme like one month. 150,000 Kenyan shillings.
Thank you.
Ask her. Mimi I'm a very, like, I try to make peace in every relationship. But I swear to God, mimi kama kuna kitu yenye, if there's anything that breaks my heart is to seeing people that are loving each other or taking care of each other breaking up for some stupid stupid reason. Hata ukisha kunipigia simu niambia amekosana na wewe, I swear to God, I'll be so devastated for a minute. She knows it. Huyu anaweza niambia, huyu chali unasikia sasa na mtroll amemove on na dem mwingine wa Europe. Nilimwambia get a best place, fix your mess. Mpaka chali akakuja akaanza kumtukana online and all that shit. I was like, yo, I can't stand it. Na huyu mimi ndio kwa like mimi ndio mtu wake. She's a very lonely person.
Eti wizi imeanza huku. Aki Mungu, si wizi. Ubaweni hata mkiuzia kitu mzuri, unajua unataka nikwambie nauza 50 bob ama 100 ama 2000. Mimi by the way vitu zangu ni legit. Ati usikia aibu. Anyway, ndio maana mimi siwezi wauzia product zangu. Nendeni mkanunue mali huwa mnanunuanga, lakini hiyo ndio hiyo bei. Ukitaka ukuje kwa inbox na usiniulize mambo mengi, na mimi hiyo nimepunguza bei. Imagine nauzanga 180 nikapunguza 30K cause tuko kwa offer. Na usikuje kuniambia ati nikupunguzie. Pia huyu dem si mbaya, alikuwa best yangu, lakini tulikosana na anaweza kunikubali. Nikamwambia wewe mwenyewe mkaongee naye kivyako. Ndio maana alikuwa anashinda hapo, akaanza kukuwa threatened na Muli. Anasema kila nikienda huko nakuta Muli. Cause hata nilimuuliza mbona siku hizi uendangi kwa huyo kukumshunu? Akaniambia siwezi enda mahali Muli yako na nani amejitandika hapo na nani na yuaitwaje una Diana Rose. Ala, alafu mjinga wewe unapatiwa shilingi 2000 alafu unanieka hapo. Unanieka hapo mimi ninatukaniwa na ninabodishemiwa. Wewe ndo nitadeal na wewe, nimekwambia. Nimekwambia wewe deal, malizana na huyo Mavuzi Msokoto wa JB na deal na wewe.
Rasta mjinga, sijui nataka rasta mjinga.
Nakwambia wache ni deal na huyu mwingine. Guys, mimi nikakuta huyo Kari hana hata marafiki. As we are speaking, alikuwa hata hana marafiki. Alipokuja hata Mombasa, alipokuja Mombasa akalewa chakari, akaanza kukimbia kwa klabu huko Al Capone anatafuta wanawake. Nikamwambia hii ni Mombasa, wachana na hizi story. Rafiki yake anaitwa Yvonne alikasirika na yeye mpaka alikuwa anataka kupanda gari aende. Mimi nikaenda nikampata kwa kiti amelala, yani reckless. Hapo nikajua huyu mwanamke hayuko sawa. Then asubuhi akanipigia akaniambia, "Mwakio, I need to talk to you." Nikamwambia it's okay, wewe fika salama, tutaongea. Alipofika ndo akaanza kuniambia vile anapitia nini nini, na wakati huo nimemjua kutoka kitambo, akitukanwa hii TikTok, amedhalilishwa, alikuwa hana mbele wala hata hana nyuma. Guys, wakati mimi nilipoenda Syokimau sikumpigia Okari simu. Okari nadhani watu waliposikia hapa kwa live kuwa nimeshikwa nimepelekwa Syokimau, she tried to call me. Mimi hata hakuongea na mimi because I didn't have a phone. Hata hakuongea na mimi, alikuwa anaongea na watu wenye ambao walikuwa kwa ground. Then she said, Mwakio akifika Syokimau nitafanya nini? Nitampokea, which was good. Sikukataa, alinipokea vizuri, but hii kunibadilikia, anakuja kunibadilikia, na niliambiwa, nikaambiwa kabisa, kaa na ule mwanamke mguu mmoja nje, mguu mmoja ndani. Lakini mimi nikimwangalia naona hii ni moyo wenye ambao umevurugika. Huyu ni mtu mwenye ambaye hana amani. Mimi mpaka nikimwambia nunua chumvi tuombe, tufungue hii project, because mimi niliona ni kama amefungiwa. Mpaka kuna rafiki yake mwenye ambaye anamheshimu alimwambia anamwibia nyota. Wewe naye siwezi mtaja. Na alisema aliambiwa na nyanyake. Aliambiwa na nyanyake, jichunge na so and so. Na huyo so and so nitakuja tu kumwambia. Ipo siku tu nitamwambia. Ajue hata ukiendanga huko unaambiwaga wewe ni threat. Uko hapo, sijui ulienda ukampiga picha hizo za projects, ukaenda ukamroga. Na siwezi sema ni wapi, because nikisema mtajua ni nani. Huyu hata hana maana huyu. Huyu hana maana. So imagine anaongelelea mpaka wale marafiki zake wenye nimekutana na nimemkutana wao. Alafu mlikuwa mna expect mimi nikuwe comfortable na yeye nimwambie mambo yangu? Mlikuwa mnataka nikuwe comfortable nimwambie mambo yangu kama watu wenye ambao nimekutana na nimewakuta wamekuwa marafiki kutoka kitambo, wanajuana kwa vilemba. Alafu mimi nimwambie mambo yangu aje? Alafu wacheni niwaambie kitu kimoja. Mimi nilikuwa nimeachana na Okari. Lakini asubuhi kuja kudanganya eti mimi nimetairiwa. Anaenda anaangalia Hadija kwa alikuwa ananifananisha mimi na Hadija, akiniambia mimi nafanana na Hadija, na yeye mwenyewe anajua aliniambia Hadija ndo ako Kibogolo ametairiwa. Huyu mwanamke huyu. Huyu kisirani, Huyu akaniambia Magda na Hadija wamekulana. Huyu huyu na nani Hadija akakwambia hataki Magda, ajui vile atamfukuza Magda kwake. Ah, wewe nikiamua kukuanika hapa kila mtu atakutoroka. Wewe una rafiki? Jiulize wewe mwenyewe, kwa nini kila mahali ukienda unazua zogo? Afadhali hii ilifanyika kwako, because maybe ingefanyika kwangu ningekuwa hata mimi nimekudindisa, lakini furahia ilifanyika kwako because mimi ndo nilikuwa kwako, mimi ndo nilikuwa kwako. Na nikiongea nikiongea nikiongea, watu wengi watajua kweli yale naongea ni ukweli, na hapo ndo atamkasirikia because mimi nimesema sitamwekelelea urongo na sitamtukana eti matusi ya wazazi.
Hapo comment section watakwambia.
Guys, kufuliza ni nini? Hebu somebody tell me. Kufuliza mboro. Guys, what do you mean? Hebu mni explain zile. Mimi kuna times zingine sielewi mboro fuliza. Atuliacha jamaa bills.
No, si story na bills, mimi fuliza mchulos.
Na wanasema uliacha jamaa na bills. Si alipi, tunapenda out na msee alafu lipi.
Jam gani?
Dragon alidinywa bure. Kwani ulihamsa enda kudinywa ukakosa kumlipa? Yep.
Akiwa comment section zako hana kichwa mzuri. Comment zako hana kichwa poa. Si hivyo.
Sasa ati anajifanya tomboy na si lele. Kwani unakulaga wasichana pia?
We, mimi napenda wanaume, mi sio mashetani wanawake wa lesbian.
Sasa 37K ni pesa kidogo, unakula unakula unaacha nao mwanaume mzima sure.
37K ni breakfast.
Mlikula breakfast 37K? Ilielea kwa Dubai. Wajua mimi kazi yangu ni moja. Mimi read comments. Hizo masira zako jaribu kuniletea. Hebu ngoja tusome. Guys, andikeni nikisoma.
Ah, wewe nikome.
Alisahau panti, mechi ilikuwa moto. Eh, okay.
Ati?
Anadanganya watu kuishi umedinywa akiambia ulipe bills. Ah, akakwambia ulipe bills mwenyewe. Oh, okay. Alitombwa, ngoja nisomee. Alitombesha jamaa hadi mboro ikatoka ngozi. We, kwani ulikuwa unafanya ati?
Aki.
Ni hii 37K ulifanya nini? Hebu sema hii 37K ya kukumba.
Hmm?
37K ulifanya?
But si waulize, mi sijui wanaongea kuhusu nini.
Ati alikimbia kaacha suruali. Kwani ulienda ulipata alikuwa na nini?
Ah, si hivyo, hao watu wanakudanganya. Story iko hivyo but it's a different story. Nitakwambia.
Okay, hebu niambie, nataka kusikia. Say it here.
Nipigie nitakwambia.
Sina namba yako. Hebu nipigie sasa, hebu niambie sasa hizi.
Wacha nikutumie namba yangu.
No, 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 nataka uniambie story hapa mbele ya watu. Wacha na hizo. Watu wanataka kusikia.
Siongea story hapa. No.
Watu wanataka kusikia story.
Ah, mimi siongei story zangu hapa.
Sasa kama wanaijua walisikiza wapi? Alikuwa mboka bigi. Suruali iko kwa Dragon. Dragon ni nani? Aliambia Gen Z amdinye na hakumlipa. Woi. Alikata.
Mimi nation.
Koma na mimi usichome.
No, sisi tunaandikianaga vitu na tuongee huku nje.
Ngoja, ngoja kwanza.
By the way, mimi na US DM yetu inakuwaga busy.
Muangalie reaction ya Menace itatuambia.
Wacha tuende huko kwa nilikuwa na sudo na zurura.
Ngoja.
Tuacha niende huko. Najua soda yako, acha niangalie inaenda wapi. Huko ndo penye
By the way, hiyo sudo nda change jina kwa sababu yako.
ndo naijua.
Aki hii TikTok. Imagine kuna watu wako hapa mmoja ashani inbox nipe hata mimi.
Wacha nifungue kamera nilete mikono zangu hapa. Saa hizi mtu mwenye anaenda chai tunajua ni yeye.
Na uzuri. Ngoja nikupesti.
Ambia Lady Monique.
Anajua.
Oh shit.
Hapana, ajui, simwambii juu Lady Monica akilewa anaroroa.
Niambie nini?
Utachoma.
Oh, mi sikwambiangi.
Pombe zako zinakupea maajabu. We tulia, nitakupanga.
Sikwambiangi. Sema hivyo.
Lakini don't you think hii ni vindication, hii ina vindicate Lady Monique?
Yeah, nitamwambia. Ngoja atulie kwanza.
Okay. Shit.
Wacha nikuonyeshe venye ilianza.
Yeah. Damn.
Nilianza hivi
Magda amelala, acha ni mute.
hivyo hivyo ndio nilianza. Unaona?
Mhm.
Sasa ndio hasira imeamka. Nimeambia what the fuck?
Walai.
That has never happened. Hatujaiongea. Hata mwenyewe hayuko aware.
Because hayuko.
Hey! Huzuni mimi.
Nishashikanisha. Nikwambie, uniambie kama ni ukweli.
Nyamaza, nyamazisha mdomo.
Hata mimi nimeshikanisha.
We maneno ni mo.
Mm.
We Vini, hebu weka shot zetu right away. One minute. One minute, guys.
We.
Choto ni mbaya. Sahii choto zenye tunataka kunywa deadly deadly. Ras umemute. We can't hear you, baby girl. You have been muted. Hatusikii mute, unmute.
Wako kwa simu.
Nani amepewa hiyo ni wifi? Jimmy, nani amekupea wifi?
Ha?
Jimmy, nani amekupea wifi?
Makuyeno. Nini? Ona vile nini your trust unmute oh. Unmute. Unaongea na wewe mwenyewe, ona anajichekelea. God forbid. Bado anajiongelea.
Ah, wewe life wachana na yours please, Hakim.
Menace nani
Sitaki hizo vita.
ah, nani yours kwa nini nataka anani amejimute lakini anaongea but nobody's hearing her opinion.
Yaani sauti yako inatuchoka pia wewe.
That's why I told her she's unmuted.
No, but I don't want you I don't want you guys to fight because najua
Bro,
Never.
mtafight.
We will never fight. Don't worry about that.
We Bravo.
Nasemaje?
Hey, najua ni birthday, ni my birthday week.
Najua ndugu yangu.
Pia ati nasema hivyo nitumie gift that na si ati nataka.
Ndugu yangu, najua kuzaliwa ni lazima. Sijali.
So sahii niko mabizi bizi na masimu kwa sababu niko na
Na huyu nani? Huyu Jimmy huyu.
Imeluka kuwa aoni live watu wamemute, anataka kuongea vile anataka.
Nani? Who?
Wewe mwenye koji yako. Natumia jina yako kaa shortcut.
Jemima ni by the way, si nikuje huko weekend moja mnipikie.
We koma. Apostle, we koma takataka hizi takataka.
Jemima, by the way, niko home for Jemima, niko home for a while.
Usiniite usinitusi.
Si nikamivo mni tuchome nyama.
Come, come.
Mi siletagi maneno za live kwa TikTok.
Come, come.
Yeah. Tuchomeka nyama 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 nyama.
Nimerudi, nilikuwa naongelesha boss wangu. Kwani hii light is whatever, sio sifai kuongelesha boss wangu.
Ala. Oh, yeah.
Yes.
Jemima, hebu tuende tukalale.
Yours truly, how do you work a night shift, man?
It's the best feeling ever.
Ai, do you know mi napenda kulala kwa bed?
Sina lala kwa nyumba yangu mchana. Ndio
Kunasemekana watu wenye wanafanya night shift wanaweza kufa haraka.
koma. Mimi zile siku nafanya night shift ndio niko awake at night, but when I'm off I sleep at night in my bed.
Unafanya night shift how many days? Six?
I only work 3 days in a week, baby.
Oh shit. Na unaishi Atlanta?
Oh yes, and I only have one job.
Miss Dictator, unaona?
By the way, unajua kuna kitu moja Diana alisema that I agree with. Alisema Big Daddy akiona marafiki zake matajiri, mtu mwingine amekuwa rafiki yao, ana chizi.
Makes sense.
Mm.
Lady Monique, na wewe utadrop hapa kama hapa ni lodging.
No, you are trusted. Can I tell you something with no offense?
You are trusted ni nani?
Please. You are trusted.
Eh?
Hata mimi wewe acha kunichanganya.
No, umesema you are trusted. Who is that?
Ah, Menace, please.
Wewe na wewe siku hizi nimekwambia uache kunywa pombe usikiagi. Kunywa kabisa.
Kwani pombe zimewekwa kwa nini huku? Si lazima tuikunywe. Watu wa kampuni wanaweza kufanya kazi kama sisi hatukunywi?
Haya,
Si watafutwa.
ongelesha you are trusted.
You are trusted. You say the truth.
Na bado kina maintain.
Baby girl, you are very right. Na unajuanga mtu mwenye anakuja kwa your side knows what your value. He or she knows your value, which value you have that he or she can gain over you.
Mm?
Eh? Ona si nyinyi mmekunywa takataka nyinyi bloody fucking.
Mhm.
Hakuna mtu ona sahi nikikuja kwa platform ya Menace, mi najua value yangu na najua value mwenye Menace atapata.
Huyu ni nani amepanda Mr. Narcissist?
You know, it is give and take.
Mhm. Mhm. Mhm.
But the most people in Seattle, they are taking without giving.
Life is whatever, unaishi Seattle.
Yes, I live in Seattle.
Oh my goodness. Nakuja ni ushai meet Big Daddy na kina Menace.
Hapana, simtaki kupata. For God be the glory.
Utaki kuenda kumkuta
To God be the glory. No. Shame on you. To God be the glory.
Kwani unalia?
Even
nikuulize, unajua life is
Hiyo imemuuma.
I'm going to the church.
not life is not easy.
I'm going to the church because you tell me that I'm in Seattle and I'm going to meet Big Daddy.
Hiyo imemuuma.
Why are you crying though?
I'm going to the church
Umemuguza roho.
because Big is the evil to heaven.
Life is not easy. Mimi niko na request moja.
Haya, niambie naam.
Unajua nimekaa nikijiuliza ni nini Big Daddy amepea wanawake, sijawahi jibu, na nimeona wewe ni mwanamke uko Seattle, si uende ufind out ukuje utuambie.
Yeah.
Hapana, mi sitaki kufind out. I will never find out and I don't want to find out. Thank you, very important. I don't want.
Heri niende kwa Menes nimfanyie 360 kwa nini kwa uso.
Nikome.
Hivi ndio ataenda kulala.
Heri nifanye 360 kwa Menes kwa uso.
Nikome.
It's okay. It's understandable.
Menes ukipendwa pendeka.
Yeah.
Lakini mimi nataka 360 ya mtu, mimi nataka 360 ya mtu ameosha mkundu.
Usikose.
Sasa wamesema inakuja kwa uso.
Ukundo wangu unakuanga very, very smart, very demure, very mindful.
Hebu imagine umekaliwa na mtu hajaosha.
Kama ile ya JB.
Kwenda huko. Oh, it's very disgusting by the way.
No, sisemi hujaosha, I'm just saying.
Oh, it's very oh. Ugh.
Utabaki na sukuma kwa uso.
Ah, hadi nanuka roi.
Kwani mkundi natoka kwa nasukuma?
Ah, ah. Sikiza Menes, mi nakufanyia 360
Sijui nikuitie keka tupigishe
No, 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 it was just a
after I
story.
joke.
come from the shower and I enter in your face, I find 360.
No.
Menes,
360.
unajua unaweza pata huyu mama ni mama msafi sana mwenye ako na pesa, unaona mkataa.
Mi niko msafi sana.
Unaitwa life is, unajua mimi namjua lakini hatujaiongea. Namjua kwa live hapa.
Ako na akaunti ingine abadi tu.
Nimesikia kwa na pesa. Hi.
Hey baby boy.
Hata mimi nimeanza kuchange.
Abuju buju buju.
Hi, hapana, no, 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 no. I'm joking.
Lakini si nimemiss Boscan, kwani Boscan hizi vacation zake haziishi?
Menes, you're elder than me. Tusema ukweli.
Not elder, older.
Ah,
Yeah, elder. You are my elder. Because at the time which you come, you introduce yourself.
ah. Sasa hii ni sauti ya kulewa.
So you are the elder than me. You're elder than me.
So apart from hii sauti uko na sauti ingine.
I'm your sauti of your kinemberes.
We.
Ati Kinemberes.
We, Bravo umesikia kumbe uko na kinembe na hatujui.
Amesema I can do your kinemberes.
Bravo amesema venye Gozona anaambia watu this could be you.
Eh, koma wewe.
Ah, koma good
Lazima nikae nikiguza kila mtu mpaka shift yangu iishe, hata wewe mimi sisi mwenyewe
Koma my best.
Eh, basi tuguze sisi wote, tuguze, tuguze
kuniguza.
Koma my bestie bestie.
sababu
That's my bestie bestie.
Si alikuwa kwa live yangu akicheka kwa comment section, kwani
hapana,
That's my brody.
hamkumuona?
That's my brody.
umguze hata Menes.
Awatome wote. By that time nilimwambia leo.
Bloody fucking nogoi.
Leo hata nilimwambia watumie wote makamera huko ukiwaambia venye this could be you.
Guswa.
Nilimwambia hivyo. Hivyo ndo nilimu encourage. Ni walai nilimwambia hivyo. Mwambieni akuja hapa waonyeshe.
Menes,
Hmm?
I like you by the way. You know you're a handsome boy. Yani naweza kufanya kwa uso ya uso yako 360 alafu nifanye kwa nini mjulubeng 360.
Menes umekuwa boy not a man.
So imagine.
Tujaribu Bravo.
Nikome.
Hapana, nitaka kujaribu wewe, alafu ukimaliza wewe nione hauna maana, naenda kwa Bravo.
Nitaenda kulala.
Hey,
Teme mate shetani riswa.
Riswa.
Alafu ukimaliza uende kwa nani?
Riswa. Teme mate.
Lady.
Wewe naenda kwa Magda, alafu nikimaliza kwa
Ah,
Ah,
Magda naenda kwa Jemima, nikimaliza kwa Jemima naenda kwa Lady Monique, nikimaliza kwa Lady Monique naenda kwa Mr. nini Nasik.
Mr. Ndongo.
Eh, hapo sasa.
Unataka Mr.
Konywa Maria we.
Ndongo?
Simumpatie Mr. Ndongo by the way. Ama Papi J.
Mr. Ndongo.
By the way, Mr. Dongo is very handsome boy. Aki ni kichuna.
Kwanza hata leo pia Lady Monique pia nilifikia hiyo Papi J pia yeye, hata simjui.
Baby, nya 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 nya.
Ati?
Unataka matiti za Kikenya zinakuslap kwa matiti.
Hata Papi J nilimfinya on your behalf.
Eh, Papi J. Pana.
Nilimfinya juu alikuwa anajua lo vibaya sana huko.
Eh, alifinywa leo deo.
Na hiyo kitambi yake
Yeah, by the way,
Nani alimfinya?
mbaya mbaya.
nini Menes Baby J amezoea sana.
Yosuri alimfinya.
Dai.
Nani huyo? Ule mzaka tumbo.
Unajua alikuwa anaandika maneno mingi sana kwa comment section na by the way, wacha akuja hapa, wacha nimshare
Eh, alikuwa anaandika maajabu niko like
Si ni kale ka nini?
nimkanyage.
mulete ni mtusi.
Kale katumbo.
Mlete, mlete tumkanyage.
Mlete huyo ndio saa tunasherehekea kabla tulale. Mlete tumkanyage.
Menes, mlete.
Ngojeni.
Ah, we life is not easy, guy.
Let is no easy na usilete hapa tabia Githurai.
Okay, sorry. Ni sorry, ni sorry, ni sorry, ni sorry, ni sorry, ni sorry. Dia hoya mupole
Ala.
Menes umependwa.
pole. Menes is my husband, my future husband.
Sitaki
Ona venye anajishika kwa masikio.
Guy we umechizi.
Nani?
Baby.
Unajua huyu ni bwana mtu.
Ngai. Kiareke kiareke
Unajua kona bibi
Huyu bwana ya
kĩũru
anaitwa Jane.
wenyewe.
mũndũ enda mũndũ kĩareke mũtireke mũndũ ende mũndũ.
Unajua huyu ni bwana ya mtu.
Bwana ya wenyewe.
Ah, kwani ni kesho ni wabwana wangapi wako na watu na bado tuna slurp. To God be the glory.
Sasa
Menezu ndo beshte yako.
Ngoja bibi yake akupate.
Ah, huyu life is not easy na Big Daddy wanaweza match.
By the way,
Ah, kwenda huko. Mi naweza kumnyonga hiyo motherfucker.
Niko poa, niko poa.
Huyo ashawahi kushikwa na Mkikuyu ndio anyongwe.
wacha nimuitie Kate wapige story na Kate.
Hey, halo. Kikosa kuleta pesa unanyonga. Motherfucker umbwa hii.
We Mr. Narcissist, hii ni narcissist ama hii nini? What the fuck is this? Who are you?
We Mr. Narcissist, hebu fungua kamera umbwa hii takataka.
Akimenes unapandisha watu hujui kwa live yako.
Wacha ni mdrop.
Shukisha!
Mtu atatufungulia hapa mboro.
Si nilikuuliza ukakataa kujibu.
No, sikujua ni nani.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.